Naam, habari za asubuhi mpendwa msikilizaji. Ninaamini umeamka salama kabisa na unaendelea kuwa na afya njema. Basi ni jambo la kuweza kumshukuru Mungu kwa kadri anapokupatia uzima na unapoendelea kupata nafasi ya kuweza kufuatilia kipindi hiki cha Gemu la Pesa. Asubuhi ya leo tunakwenda kutazama kitu cha muhimu. Tunaenda kutazama kitu cha muhimu ambacho kinaweza kukudhihirishia wewe kwamba uko upande gani katika zile pande kubwa nne zinazounda ulimwengu wa biashara. Yaani ninazungumzia ajibiwe, yaani kama uko upande wa mwajiriwa au upande wa mtu aliyejiajiri au upande wa mfanyabiashara au upande wa mwekezaji. Ajibiwe, ajiriwa, jiajiri, biashara au wekeza, mwekezaji. Kwa nini tunatazama uko upande gani? Ninatambua upo wewe ambaye ni mjasiriamali ambaye umekuwa ukipambana katika ujasiriamali kwa muda mrefu, haufanikiwi, hautoki, kwa sababu akili yako na ule utu wako wa ndani una utu wa mwajiriwa, alafu unapambana kuweza kufanya kazi ya mfanyabiashara. Sasa tunatazama hizi pande nne ili tuweze kujua kwamba unapotaka kuwa mfanyabiashara ni lazima ukubali kwanza kuhama katika ule utu wako wa ndani na uweze kubadilika na kuwa na ule utu wa ndani wa mfanyabiashara. Mwajiriwa ni aina ya uzoefu, na unapotaka kuwa mfanyabiashara pia ni aina ya uzoefu. Unatakiwa uweze kubadilika kutoka kwenye utu wa ndani, kutoka kwenye unayoyathamini kutoka ndani kabisa, uweze kujifunza yale ya huyu mfanyabiashara. Sasa leo ndio maana tunaangalia the core of your being, yani ule utu wa ndani, mzizi wa ndani. Unafunuaje tabia yako? Ukishajitambua kwamba uko upande gani, itakuwa ni rahisi kwako sasa unapoamua kutaka kuhama. Labda ulikuwa mwajiriwa, unataka kuhama kwenda kuwa mtu aliyejiajiri, ni lazima ujue utu wako ukoje na unatakiwa ubadilike katika nyanja gani. Hicho ndicho kitu ambacho tunakitazama asubuhi hii ya leo. Mwajiriwa ni nani katika ule utu wake wa ndani? Mtu aliyejiajiri ni nani katika ule utu wake wa ndani? Mfanyabiashara ni nani katika ule utu wake wa ndani? Na mwekezaji ni nani katika ule utu wa ndani? Naomba uweze kufahamu mapema kwamba kile ambacho kinaweza kikafaa kwa mfanyabiashara, kwa mwajiriwa linaweza likawa ni jambo la kuweza kumuondoa kabisa maisha kama hajabadilika na kuweza kuwa mfanyabiashara kutoka ndani. Na hicho ndicho ambacho kinatupa shida. Sasa mwajiriwa ni nani? Mwajiriwa, hawa watu wanne kwanza wanaweza wakatambulika tu kwa maneno yao. Nikikaa na wewe na kuzungumza dakika 5, dakika 10, kwa maneno yako ninaweza nikakwambia kwamba wewe ni mwajiriwa, wewe ni mtu wa kujiajiri, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mwekezaji. Sasa wengi watapenda kuitwa wafanyabiashara au wawekezaji kwa sababu tu wanapenda hilo neno, lakini ile tabia hawana. Sasa ninakugunduaje? Kwanza ninakugundua kwa maneno. Maneno yako unayozungumza yananionyesha hisia ulizo nazo ndani, kwamba ni hisia za mwajiriwa au ni hisia za mtu wa kujiajiri au ni hisia za mfanyabiashara au ni hisia za mwekezaji. Maneno yako. Sasa haya maneno tunayagunduaje? Tunaanza na maneno ya mwajiriwa.
Mwajiriwa mara nyingi ni mtu ambaye anapenda kuzungumzia swala la security, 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 ulinzi, ulinzi, ulinzi. Kuna maneno mawili, ulinzi, tena wao wanapenda kutumia security na benefits, ulinzi na benefits. Nenda kazungumze na watu wengi, tafuta mtu ambaye ametoka kumaliza shule, au tafuta mtu ambaye kamaliza chuo, tafuta mtu ambaye anataka aweze kuingia katika upande mmoja unaounda pande kubwa nne za ulimwengu wa biashara ili aweze kupata kipato. Kumbuka pande hizi kubwa nne tulisema ni njia nne za kuingiza kipato. Huyu mtu utakuta anatilia uzito sana kwenye security na benefits. Na kupitia hivyo vitu viwili ndipo waajiri ambapo huwa wanawakamata hao watu, kwa sababu mwajiriwa anavyoangalia ni hivyo vitu viwili, kwamba bwana, mimi ninatafuta kazi ambayo ina security. Bwana, ajira za shirika fulani au ajira za serikali zina security. Ajira za kwenye kampuni fulani au taasisi fulani zina security kubwa kwa wafanyakazi. Wanalipia NSSF, wanalipia PSPF, wanalipia na mifuko mingine ambayo unaifahamu, mifuko ya pension tunaifahamu, ipo mifuko mingi sana tunaifahamu. Kuna PPF, sijui wanalipia NHIF pamoja na vitu kama hivyo. Sasa ukishaona mtu anazungumzia hiyo security, kwamba hawa wana secure wafanyakazi wao, wanalinda wafanyakazi wao, ukistaafu tayari unakuwa na mafao, unakuwa na mafao. Mtu wa aina hiyo anazungumzia security. Ukiona mtu anazungumzia security, unadhani ni kitu gani ambacho kinakuja haraka haraka akilini mwako? Huyu mtu ni mwoga, na ndio maana anakimbilia kwenye security. Na anapokuja katika swala la kuzalisha au kuingiza kipato, anakimbilia upande ambao una security, hauna riski. Huyu mtu riski haifai kwake. Sasa mfanyabiashara au mwekezaji, ukitaja neno riski kwamba bwana, hii shughuli ina riski, kwa mwekezaji litamvutia sana. Hebu nieleze hiyo riski yake. Ukishamwambia bwana, hichi kitu kinaingiza pesa lakini kina riski hali ya juu, kwa mwekezaji tayari masikio yameinuka. Ila kwa mtu ambaye tokea ndani ni mwajiriwa, tayari hilo neno limemfukuza. Na ndio maana sasa wale wanaofanya interview, wale waajiri, tayari utakuta anaanza kukuuliza, ehe, unapendelea kitu gani? Ukishaanza kusema ninapendelea benefits fulani, ninapenda kazi yenye ulinzi, tayari mwajiri anajua yes, huyu ni mwajiriwa mzuri. Na watu wa aina hiyo huwa ni mapresident wazuri sana kwenye makampuni, ni wakurugenzi wazuri sana kwenye makampuni, ni wahasibu wazuri sana kwenye makampuni. Naomba uweze kunielewa, hakuna upande mmoja, hakuna njia moja iliyo njia bora kuliko njia nyingine. Ni njia ambazo zinategemeana, ila kwenye uhuru zinatofautiana. Kwenye uhuru na kwenye kiwango cha kuingiza mapato ndipo inapokuja kutofautiana. Mwajiriwa anakimbilia security, anakimbilia ulinzi, anakimbilia benefits. Utakuta anauliza kuna benefits gani kwenye hii kazi? Au ukiona mtu anakwambia bwana, aisee, ile kazi nzuri sana, wanalipia kama umeugua wanakuuguza. Kama kuna shida fulani, umepata ajali ukiwa kazini, wanakulipia fedha za matibabu. Wale bwana wanakulipia na 200,000, wanakulipia na 200,000 ya nyumba. Hiyo ni kando, hiyo ni kando ya mshahara. Na hapo ndipo wanapotumia wale waajiri kuweza kuwakamata wale ambao wana mentality au wana utu wa waajiriwa. Waajiriwa wengi wanafanya kazi kwa sababu ya ulinzi, kwa sababu ya security, kwa sababu ya benefits. Amesikia kwamba ile kazi, yani yuko tayari kufanya kazi ya kulipwa net profits, yani mshahara Kulipwa ile take home, yani mshahara ambao unabaki baada ya makato. Yuko tayari kulipwa mshahara wa 600,000, lakini hapo analipiwa nyumba, kando ya hiyo analipiwa mafao ya matibabu, analipiwa labda ada ya watoto. Yuko tayari kuweza kufanya kazi labda ya 400,000. Hayuko tayari kufanya kazi yenye mshahara wa 800,000 au 900,000. Kama nyumba anajilipia mwenyewe, matibabu anajilipia mwenyewe. Wengi hawawezi wakafanya hivyo. Na kama haina pension, umwambie bwana sisi mambo ya pension sijui na nini kwenye hiyo mifuko hatuwekezi, japo kisheria iruhusu, ila wapo wanaofanya kisirisiri hivyo. Ukimwambia hivyo, hata umwambie ninakulipa milioni 1, hakuna benefits, hakuna security, hawezi akakubali kuweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo ukishaona wewe unakimbilia security benefits, au ukiona mtu anazungumzia benefits na security, na muda huo huo huyo mtu anataka aweze kuwa mfanyabiashara, ndio wale ambao utakuta anakwambia nimejaribu, nimejaribu, nimejaribu bwana, biashara haiendi, nikaamua niweze kurudi kwenye nini, nikaamua niweze kurudi kuajiriwa. Wapo watu wengi ambao mimi nimeshawaona, wengine ni rafiki zangu, ameamua atoke, aachane na ajira, akaamua afanye biashara, na ametoka ana mtaji mkubwa tu. Biashara ile amefanya mwaka wa kwanza, inaelekea mwisho wa mwaka, akaona ina mwelekeo wa myumbo myumbo hivi, mwelekeo wa kuyumba yumba. Huyo mtu chap chap, kwa sababu the core of his or her being, yani utu wake wa ndani ni mwajiriwa. Anachotafuta ni benefits, anachotafuta ni security. Sasa biashara ikiyumba, hakuna security hapo, na anachotafuta ni security. Kwa hiyo utakuta anaacha biashara, anarudi kwa mwajiriwa. Ukishaona hivyo rafiki, ukimwona huyo mtu usimlaumu. Huyo mtu ana utu wa kuajiriwa, hana utu wa biashara, au hana utu wa kujiajiri, au hana utu wa mwekezaji. Sasa ni lazima uweze kujua unatafuta security, wewe ni mwoga. Mwekezaji sio mwoga na mfanyabiashara sio mwoga. Ukishaona ni mwoga, wewe ni mwajiriwa. Na sasa ufanyeje ili uweze kufaa kuwa mfanyabiashara? Ni lazima huo utu ubadilike. Unajua, kutoka sehemu moja ya ulimwengu wa biashara kwenda sehemu nyingine sio kubadilisha tu occupation, yani kubadilisha kazi unayofanya, kwamba umetoka kufanya kazi ya mwajiriwa kama mkurugenzi wa kampuni, sasa umeamua kufanya kazi ya kuwa bosi wa kampuni yako mwenyewe. Hiyo ni sehemu tu. Je, umebadilika ile utu wa ndani? Kama haujabadilika utu wa ndani, ujue wewe bado ni nani? Ni mwajiriwa. Nadhani umeshaona watu ambao wanasema nimejaribu kufanya biashara muda mrefu bwana, nimeshindwa. Na kati ya vitu ambavyo ni risk ni biashara, kati ya vitu ambavyo vina hasara ni biashara. Ukiona mtu anasema hivyo na anasisitiza hivyo, na kama unasisitiza hivyo, wewe sio mfanyabiashara, wewe ni mwajiriwa. Baki kuajiriwa. Hizi pande nne zote zinategemeana. Mtu aliyejiajiri anategemea mwajiriwa kufanikisha mambo yake. Mfanyabiashara anategemea kuajiri watu. Kwa hiyo nenda bwana kwa mfanyabiashara, mwambie bwana niajiri, kwa sababu wewe ni muoga. Si unatafuta security? Ili upate security ni lazima ujiweke kwenye kifungo. Kama unahitaji ulinzi, ingia kifungoni. Na si unajua sehemu ambayo ina ulinzi kuliko sehemu zote katika jamii yetu ni magereza. Kwa hiyo kama unataka security, ingia kifungoni, ingia kwenye kifungo cha ajira, umfanikishe mfanyabiashara. Wote tunategemeana. Na kama unataka kuwa huru, hautaki kuwa kifungoni, ni lazima ukubali Kuchukua risk. Ni lazima ukubali kuachana na benefits. Wafanyabiashara wanatafuta risk management, namna ya kuweza kuishinda risk. Mwajiriwa anakimbia vitu ambavyo ni risk. Basi ubarikiwe sana, nikushukuru kwa kuweza kunifuatilia siku ya leo. Siku inayofuata, kipindi kinachofuata, tutaendelea kuangalia mwajiriwa, mtu wa kujiajiri yukoje ndani, mfanyabiashara yukoje ndani, mwekezaji yukoje ndani, ili unapotaka kuweza kuhama uweze kufahamu hivyo vitu. Ulikuwa pamoja nami mwezeshaji wako Petro Tumaini. Nikutajie namba zangu za simu ni 0754 20 20 21, 0754 20 20 21. Nikutakie asubuhi njema.